Mzize, shusha chini kidogo mic, itakuwa sionekani majumbani. Tumezungumza kuhusu Mzize, mwalimu alichokiamua kwenye safari hii, kila silaha tumekusanya. Mzize ameshakuwa fit, niwaambie ni issue ya fitness, lakini ameshapona. Kwa mwalimu anaona kama akitrain wiki tu huyu atakuwa sawa. Na wiki ishamalizika, pengine kaona anamfaa, amechukua hiyo silaha na ni mchezaji wetu. Kwa hiyo itakavyohitajika tutatumia. Wote tumewachukua kwenye safari tukiamini wanaweza kuwa msaada kwenye klabu yetu.
Lakini vipi morali ya wachezaji baada ya kupata sare dhidi ya Al Ahly?
Nani? Ameuliza nini morali ya wachezaji?
Mazoezini.
Mazoezini. Wachezaji bwana wanafahamu umuhimu wa mchezo. Wachezaji wanafahamu nini kinakwenda kutokea. Unajua kwanza kuna raha kufuzu robo fainali, kuna raha kufuzu robo fainali ukiwa ugenini, na ugenini kwenyewe ni Morocco, taifa la kimpira. Yaani kuna raha yake. Last time tulijisikia hivyo tulivyompiga Club Africain Tunisia. Yaani kuna raha yake ukienda kufuzu ugenini. Kwa hiyo wachezaji wanatambua hilo jambo na wanajua mzigo mkubwa wa fedha ambao uko mbele yao. Yaani wote wanajua kuna bonus mlima umewekwa wakipata matokeo kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo hawahitaji kusikia tena kelele nyingine, wanajua exactly nini wanayanga wanatarajia kutoka kwao, na tunaamini wana uwezo wa kutupatia hilo jambo. Sisi tunao wachezaji wenye uzoefu, wachezaji wakubwa ambao wanaweza kutupatia hayo matokeo mazuri.
Kwa mchezaji
Imezoeleka Young Africans inaposafiri popote pale viongozi wanakuwa mbele. Vipi kwenye safari hii viongozi management ambao wamesafiri na
Tupo karibia wote huko. Tupo karibia wote. Kuna ambao wanaondoka leo, kuna ambao wanaondoka kesho, kuna ambao wameshatangulia. Tupo karibia wote, tunakwenda kwenye vita kubwa. Kwa hiyo tumeenda wote. Yaani pasitokee mahala pakapwaya. Tumeenda wote. Hamjamuona Privadinho hapa?
Shafiki.
Hatujaacha mtu ofisini. Chukua mpaka Priva twende. Yaani pasitokee mahala pakapwaya.
Kavuja.
Waarabu wakitaka majibizano tutamweka Priva. Hapana nao. Yaani hatujaacha mahala ambako patakuwa panavuja. Kwa hiyo tunakwenda kamili tukiamini ni mechi yetu muhimu ya kupata matokeo. Yaani sisi mentality yetu ni kwenda kushinda mchezo.
Kuna baadhi
Nyewe mnaweza msiamini, lakini mentality ya Yanga ni kwenda kushinda mchezo pale pale Morocco. Hiyo ndio akili yetu inatutuma hivyo, kwa sababu tunao uwezo huu wa kumfunga FAR Rabat kwake. Yanga nao hiyo quality. Ni jihada za wachezaji na kubeba yule moyo wa kupambana ambao always wako nao. Sasa wanatakiwa waulete tena pale Morocco. Tutapata matokeo mazuri kabisa.
Kwa watu ambao tayari wamewakatia tamaa
kuna vifaa vya michezo hapa tumeona vinaingizwa, ni vyenu mwenyewe?
Nani akakata tamaa?
unawaambia baadhi ya watu wamekatia tamaa Young Africans kwenda robo finali.
Mimi sijaona mtu mmoja aliyekatia Yanga tamaa. Binafsi sijaona kama kuna mtu Mtanzania ambaye amekatia tamaa Yanga, sijamuona. Naona Watanzania wote imani yao ipo kwa Yanga kwamba wanaweza kupata matokeo wakaipeleka Tanzania kimasomaso kwenye hatua robo finali.